Fresh Wednesday kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi. I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, so iguse kwa ajili ya kuweka notification on. Utakuwa umetisha sana, kwa sababu itakuwezesha kupata notification ya story kila story inapopanda kupitia YouTube channel yetu ya SamMisago. Nakumbuka kwenye miaka ya 2012, 2013, 2014, 2015 Diamond Platnumz alikuwa ndiye msanii mwenye wafuasi wengi sana kupitia mitandao ya kijamii, kwa maana Facebook, Instagram, Twitter na mengine mengi. So alikuwa ni msanii ambaye anatazamwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kuna kile kikasumba ambacho kimejengeka kwamba msanii asipokuwa Mnigeria, asipokuwa kutoka South Africa, basi hawezi kuwa msanii mkubwa sana duniani. Je, kwa upande wako hili, wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi na kutazama kupitia SamMisago, lina ukweli kiasi gani ama una maoni gani juu ya hiki ambacho kilikuwa kimejengeka na mpaka sasa hivi kinaonekana bado kipo? Sasa kuna posti ambayo inasambaa kupitia mitandao ya kijamii au comment ya shabiki ambayo inasambaa kupitia mitandao ya kijamii. By the way, pia ni kama wazo la shabiki ambalo linasambaa kupitia mitandao ya kijamii hususan Instagram. Shabiki ambaye anasema Diamond kama angekuwa Mnigeria angekuwa kwenye top 5 ya wasanii bora duniani. Kataa kubali. By the way, hii posti Diamond pia amechukua na kuiposti kupitia Insta story yake ya kwamba Diamond kama angekuwa Mnigeria angekuwa kwenye top 5 ya wasanii bora duniani. Kataa ukubali. Je, wewe una maoni gani juu ya hili wazo la shabiki? So ni dropishie hapo kwenye comment, then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.